Tatizo, Muna amelizia hana tatizo, ilikuwa tu ndivyo sivyo. Kuna vitu tu vilikuwa ambavyo kibinadamu na sisi tulikuwa hatujaelewa, lakini sio kwamba Muna ana tatizo kubwa ambalo lilifanya kwamba msiba usifanyike hapa. Hapana, Muna hana tatizo ambapo kama Watanzania wengine kwenye mitandao walivyokuwa wanaiandika kwamba Muna hivi, Muna hivi, Muna hivi. Hapana, Muna hana tatizo lolote na nyumba hii, kwa sababu hapa ndo nyumbani kwake kwa namna moja ama nyingine.
Sawa na
Na mwili wa Patrick unatarajiwa kufika kesho saa ngapi?
Mwili wa Patrick sijajua, na ndio maana nimesema utaratibu kamili baada ya muda kadhaa tutatangaziwa.
Okay, sawa. Kuna kile alichokiposti je, Muna kuhusiana na swala la baba. Hilo linakuwaje mpaka kufanya msiba?
Sisi hatutaki kufanya, unajua, ngoja, kuna baba wa mitandao na baba halali.
Eh.
Niliyesimama naye hapa ndio baba halali. Baba wa kwenye hasira unaweza ukafanya kitu chochote, kwa sababu hao watu walikuwa kwa namna moja ama nyingine walikuwa wako vizuri.
Ah, okay. Eh.
Kwenye hasira unaweza ukatamka kitu kingine chochote, na ndio maana kwenye hasira wanakwambia ukitaka kuona uchizi wa binadamu awe na hasira.
Chochote.
Sijui umenielewa?
Mm.
Kwa namna moja ama nyingine zile zinaweza kawa zilikuwa hasira, na yale tu ilikuwa kufiwa na mtoto, uchungu wa mtoto na mambo mbalimbali, na wapambe nao huku naye kakupigia simu hiki kakisema hiki. Unajua wapambe kwenye matukio kama haya wanakuwa na nguvu, na shetani hapo ndo anapoonyesha uwezo wake. Kwa namna moja ama nyingine, mimi nataka kusema yale yote ambayo yaliyokuwa yanaongeleka kwenye mitandao, sijui kastori, sijui mastori, sijui manini, sijui huyo nani huyo nani, baba wa mtoto ni Bwana Peter, na shughuli itakuja hapa nyumbani, taaga hapa nyumbani.